Bwana, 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 oh, oh, Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Pigie Yesu makofi, haleluya. Shangilia tena Bwana, haleluya, haleluya. Unastahili Bwana. Kaa nami Bwana, kaa nami tena, kaa nami Bwana, nakuhitaji. Kaa nami Bwana, kaa nami tena, kaa nami Bwana, nakuhitaji. Kaa nami Bwana, kaa nami tena, kaa nami Bwana, nakuhitaji. Inua mikono yako kumheshimu Bwana, haleluya. Kaa nami Bwana, kaa nami, kaa nami tena, kaa nami Bwana, kaa nami Bwana, nakuhitaji, nakuhitaji. Mwambie tena Bwana, kaa nami ye, kaa nami Yesu, kaa nami Bwana, usiniache peke yangu leo, kaa nami Bwana, nakuhitaji, nakuhitaji. Mwambie tena Bwana kwa kumaanisha, kaa nami Yesu, oh, kaa nami Baba, kaa nami Yesu. Mwambie tena Bwana, kaa nami, kaa nami Baba, nakuhitaji, nakuhitaji.
Nakuhitaji. Kaa nami Bwana, oh, kaa nami Yesu, usiniache peke yangu. Inua mikono yako mwambie Bwana, nami nakuhitaji, nakuhitaji. Kwa mara nyingine mwambie Bwana, kaa nami tena, kaa nami, kaa nami Yesu, kaa nami Baba, kaa nami, nakuhitaji, nakuhitaji Bwana Yesu, kaa nami, kaa nami Yesu, kaa nami Baba, kaa nami, kaa nami Yesu, ulivyostahili Baba, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Bwana, kaa nami, kaa nami, nami Yesu, kaa nami Baba, oh, kaa nami, nakuhitaji, nakuhitaji. Mwambie Bwana jambo, msemeshe Bwana juu ya majira haya, msemeshe Bwana juu ya asubuhi ya leo. Mwambie Bwana neno, mwambie Bwana niko mahali hapa, niko mbele za uso wako Bwana, niko mbele ya kiti chako cha enzi. Msemeshe Bwana jambo, mwambie nakupenda tu Baba, mwambie niko hapa Yesu, mwambie nakuhitaji tena, mwambie nakuhitaji Bwana, peke yangu siwezi. Mwambie nakuhitaji Bwana, peke yangu siwezi, siwezi kusogea bila nguvu zako. Sema na Bwana sahihi, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana tu, mwambie Bwana peke yako umestahili Baba, peke yako umestahili, peke yako umestahili. Semeshe Bwana jambo, semeshe Bwana jambo, semeshe Bwana jambo, mwambie Bwana niko mahali hapa. Haleluya. Kaa nami Yesu, kaa nami, kaa nami tena Baba, kaa nami, kaa nami Bwana, oh, oh, oh. Nakuhitaji, oh Yesu, nakuhitaji, nakuhitaji. Ungana na mimi kumwambia Bwana nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji. Mwambie Bwana nakuhitaji Baba, nakuhitaji Yesu. Asubuhi ya leo tena siwezi mwenyewe Baba, mwambie tu Bwana nakuhitaji Bwana wangu, oh, nakuhitaji Yesu, yeah. Peke yako mwenye nguvu tena mwenye uweza,
Yakayantarama.
Robosi, Rabako, Basanta,
Oh Yesu, tunakutaka na nguvu zako, tunakutaka na uwezo wako. Oh, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, wewe ni Mungu.
Ribasanta, Rabako, Ribikorobosi, Robose, Korobosi,
Oh, Ramasaya Ramaikorianda, oh Limaikariando Rabosaya, oh Limaikariando, haulinganishwi na chochote, haufananishwi na chochote.
Korobo,
Oh Rimaikariando Robosaya Ramaikariando Robosaka.
Robosi, Oriesete Rebeko, Oh.
Amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya majira haya mazuri ambayo umeyafanya. Ninakupa sifa na utukufu. Hakuna Mungu mwingine bali ni wewe Kristo, bali ni wewe Jehova, bali ni wewe mfalme wa amani. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Amen. Hebu mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, hebu kamata Biblia yako, fungua kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Imeandikwa hivi. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Hebu sema, ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Hebu sema, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, au akamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Hebu sema, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Hebu sema tena, niletee tena chombo. Niletee tena chombo. Haleluya. Hebu sema, ikawa vyombo vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanae, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Haleluya. Haleluya. Asubuhi ya leo tunaiangalia habari ya mwanamke mmoja ambaye kimsingi alikuwa amefiwa na mumewe. Na mwanamke huyu alikuwa anadaiwa. Unaona, mwanamke huyu anamfuata mtumishi wa Mungu Elisha, anamwambia hili tukio alilonalo ni tukio la majonzi, ni tukio linalouma. Na huyu mtu anayemdai akawa amefika hapo nyumbani, anamwambia kwamba mbadala wa kile ambacho unadaiwa, nitachukua watoto wako wakawe watumwa kwangu. Angalia kilio cha mama huyu.
Mama huyu anamwambia Elisha, hali nilionayo ni tete. Angalia, huyu mtu amekuja anataka watoto wangu. Unaona, Elisha anamuuliza una nini nyumbani? Mama huyu anasema kule nyumbani nilichobakiwa nacho ni chupa ya mafuta. Hebu sema chupa ya mafuta. Elisha anamwambia sawa. Anamwambia nenda ukatake vyombo kwa majirani, tena usitake vichache. Hebu sema nenda ukatake vyombo kwa majirani, tena usitake vichache. Kamata mkono wa jirani yako, mwambie nenda ukatake vyombo kwa majirani, usitake vichache. Haleluya. Akamwambia alafu nenda ukajifungie ndani, chukua hiyo chupa, mimina mafuta ya kutosha kwenye vyombo hivyo. Amen. Unamwona mama huyu sasa anafanya kama alivyoambiwa na nabii wa Mungu. Akaenda kwa majirani, akatafuta vyombo. Alipotafuta vyombo, akachukua chupa yake, akaanza kumimina mafuta kwenye vile vyombo. Kuna jambo moja hapa ambalo linanisumbua, ambalo ukilinganisha na maisha yetu ya sasa, kuna jambo limejificha hapa. Maandiko yanasema alipokuwa anamimina mafuta kwenye vyombo, akaendelea kumimina na kumimina, akamuuliza mwanawe, je, kuna chombo kingine kilichobaki? Maandiko yanasema mwanaye akamwambia hakuna chombo kilichobaki. Mafuta yakakoma. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako, tatizo sio mafuta, tatizo ni idadi ya vyombo. Haleluya. Kwa hiyo mafuta yalikuwepo ya kutosha, ila vyombo vilikuwa vichache. Amen. Mungu hufanya kazi umbali wa mtembeo wa fikra yako. Hebu mwambie mwenzako, Mungu hufanya kazi umbali wa mtembeo wa fikra yako. Ongea kama mtu, hebu mwambie Mungu hufanya kazi umbali wa mtembeo wa fikra yako. Haleluya. Sikiliza mtumishi wa Mungu, mafuta yako ya kutosha, ila vyombo viko vichache, ila mafuta yako mengi. Kwa hiyo mpaka aliyojiwekea huyu mama wa idadi ya vyombo ukakata mafuta. Haleluya. Nami nasema hivi, leo hii wako watu wengi kazi yao ni kulalamika lalamika tu. Mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, nataka nikwambie asubuhi ya leo, ongeza vyombo vya kutosha, tafuta mabakuli ya kutosha. Mafuta ipo tu, mafuta yapo. Hebu mwambie mwenzako, mafuta yapo ya kutosha. Tatizo ni vyombo. Acha kulalamika lalamika. Amen. Ongeza akili yako, ongeza fikra yako. Mungu yuko hapo, anasubiri ufikiri ili atende. Haleluya. Maandiko yananiambia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Aliyekuwa na kazi ya kutafuta mapipa na masufuria alikuwa yule mama. Mungu alikuwa yuko pale, mafuta yako pale yanasubiri idadi ya vyombo. Vyombo vilipokata, mafuta yakakata. Hebu mwambie mwenzako, vyombo vilipokata, mafuta yakakata. Tatizo ni vyombo, tatizo ni mafuta. Kwa tatizo ni wewe. Ndani ya taifa letu la Tanzania, tatizo ni wewe. Haleluya. Tatizo ni mtazamo wako. Tatizo ni namna unavyofikiri. Ila kazi za Mungu ziko pale. Amen. Holy Spirit yuko pale. Anasubiri wewe ufikiri sawa sawa. Anasubiri wewe uwaze sawa sawa. Kiasi cha umbali wa kufikiri kwako, Mungu hutenda kazi sawa sawa na kufikiri kwako. Haleluya. Haleluya. Huyu mama alikuwa na uwezo wa kwenda kuchukua vyombo vya kutosha akavijaza pale. Alikuwa na uwezo wa kujaza mapipa ya kutosha. Hakuna sehemu ambako andiko linatuambia kwamba kama vingejaa vyombo vya kutosha hata ingekuwa Arusha nzima mafuta yasingetosha. Kumbe angejaza vyombo vya kutosha mafuta yangeendelea kutiririka. Kumbe kwa kadri unavyotanua akili yako, Mungu anazidi kutenda kazi na wewe. Kwa kadri unavyotanua fikra zako, unaziona fursa. Ukiangalia huko unaiona fursa, unaona Arusha, unaona Kigoma. Mungu anatenda kazi sawa sawa na umbali wa kufikiri kwako. Hebu mwambie mwenzako, ongeza vyombo. Mwambie tatizo ni wewe.
Haleluya. Acha kuelewa, kamata mkono wake, mwambie tatizo ni wewe, ongeza vyombo. Amen, amen. Kwa hiyo uchache wa vyombo vyako ni uchache wa mafuta ulionayo. Amen, amen. Uchache wa vyombo ulivyo navyo ni uchache wa mafuta ulionayo. Ngoja nikwambie, unajua pale msalabani wakati Yesu amesema imekwisha, kila kitu kiliachiliwa pale, fursa ziliachiliwa pale, ideas ziliachiliwa pale, kila kitu kiliachiliwa pale. Wewe inachotakiwa sasa kusanya vyombo vya kutosha, kwa sababu kila kitu kiliishia pale. Hata leo Mungu anakusubiri wewe utanue akili yako, utanue namna ya kufikiri kwako. Mafuta yapo tu, yanamiminika tu, yanatiririka tu, yanamsubiri mtu tu. Hebu mwambie mwenzako, mafuta yapo, mafuta yapo, yanatiririka tu. Amen, amen. Wapendwa, mafuta yapo, acha kulalamika. Leo hii unamlalamikia mpaka balozi wa kitongoji chako. Fikiri wewe, Mungu amekupanda kwenye nchi ili uwe sehemu ya mabadiliko, sio mtu wa kulalamika. Mungu amekupanda kwenye hili taifa ili uwe sababu ya mabadiliko. Acha kulalamika, ongeza vyombo. Hebu mwambie mwenzako, ongeza vyombo. Acha kupiga kelele. Haleluya. Una kitu cha kufanya. Nasema una kitu cha kufanya. Amen, amen. Nasema una kitu cha kufanya. Una kitu cha kufanya. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako una kitu cha kufanya. Hakuna sehemu ambapo nabii alimwambia Elisha, ambapo hakuna sehemu ambako Elisha alimwambia yule mama katafute vyombo 10 tu. Amna. Aliambiwa katafute vyombo visiwe vichache. Amen. Hebu kamata mkono wa jirani yako mwambie, ongeza fikra yako isiwe kwa uchache. Acha kufikiri kwa fikra za watu wengine. Unanielewa nini nasema? Mungu ameachilia vitu fulani ndani yako ambavyo ni sababu ya kutoka kwako. Mungu ameachilia vitu fulani ndani yako, ukivitumia vizuri ni sababu ya kutoka kwako. Amen. Ukivitumia vibaya ni sababu ya umaskini wako. Haleluya. Nasema ukivitumia vibaya ni sababu ya umaskini wako. Nenda ukatake vyombo visiwe vichache. Hebu mwambie mwenzako, nenda ukatake vyombo visiwe vichache, maana mafuta yapo ya kutosha. Unanielewa? Sasa umekaa unalialia tu, kazi sina, maisha magumu, mimi mwenyewe ndio hivi. Mungu anakusubiri ufikiri. Haleluya. Ukifikiri sawa sawa, mafuta yanamiminika tu, yanamiminika tu. Mafuta yanasubiri vyombo. Idadi ya upanuzi wa akili yako Mungu anasubiri kwa namna hiyo. Mwambie mwenzako, ifungue akili yako. Fungua akili yako. Haleluya. Mungu amekupanda ili ufanye kitu. Unanielewa? Kama una mapipa matatu ya kijaa inatosha. Lakini kama ni mtu ambaye unafikiri sawa sawa, unaanza kuona fursa za kutosha. Ukiangalia Kigoma unaona majibu, ukiangalia Mbeya unaona majibu, ukiangalia Arusha unaona majibu. Mtu wa namna hii hawezi kulia. Haleluya. Mtu wa namna hii anaongeza tu vyombo, anaongeza vyombo, anaongeza vyombo, anaongeza na vyombo, maana mafuta yanakutegemea wewe. Nasema mafuta yanakutegemea wewe. Amen, amen. Kwa hiyo kiwango cha mafuta kumiminika ndani yako na utendaji wake yanakutegemea wewe. Yanamiminika tu asubuhi, yanamiminika mchana, yanamiminika jioni. Vyombo vikikata na yenyewe yanakata. Kwa hiyo mafuta yamekata ndani yako, yamekata ndani yako kwa sababu ya uchache wa vyombo. Hebu sema mafuta yamekata ndani yako kwa sababu ya uchache wa vyombo. Tatizo sio mafuta, tatizo ni wewe. Amen, amen. Hebu mwambie mwenzako, tatizo sio mafuta, tatizo ni wewe. Mwambie wewe ndio shida. Amen, amen. Na mimi nakuagiza asubuhi ya leo, kavitake vyombo vingi. Haleluya. Hebu kamata mkono wa jirani yako, mwambie kavitake vyombo vingi. Kamwambie kavitake vyombo vingi, visiwe vichache. Maana 2019 yako mafuta ya kutosha. Yako mafuta ya kutosha. Yako mafuta ya kutosha.
Hebu sema yako mafuta ya kutosha. Amina, amina. Haleluya. Hebu nione mtu mmoja akichangamka kabisa. Hebu mwambie mwenzako yako mafuta ya kutosha. Mwambie tatizo ni vyombo. Tatizo ni vyombo. Haleluya. Hebu mgeukie tena mwambie taka vyombo vingi. Mwambie huu ni mwaka wa mafuta ya kutosha. Haleluya. Hata wadeni wako hawatakushika tena, hata wanaokudai hawatakukamata tena, maana mafuta yako ya kutosha. Hebu sema mafuta yako ya kutosha. Amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo wiki hii tutatafuta vyombo vya kutosha. Amen, amen. Maana mafuta yako ya kutosha. Hata kwa yule anayekudai saizi utafikiri sawa sawa na pesa itapatikana. Maandiko yanasema utafute vyombo viwe vingi na wala visiwe vichache. Haleluya. Na wala visiwe vichache. Maana ukitafuta vichache mafuta yanakata. Amen, amen. Unakuta unalalamika tangu Januari mpaka Disemba. Fikiri sawa sawa. Amen, amen. Anza upya. Maandiko yanasema hivi, utakusudia jambo nalo litathibitika. Haleluya. Utakusudia kulima shamba nalo litalimika. Utakusudia kufanya biashara nayo itafanyika. Utakusudia jambo lolote utakaolikusudia lazima litendeke katika jina la Bwana majeshi. Hebu sema amina, amina. Haleluya. Wakati naangalia, nafuatilia, Roho Mtakatifu akawa ananifundisha. Sasa watu wengi, shida ni watu. Amen. Shida ni watu. Tumemwekea mipaka Mungu. Mungu wetu ametupa neema ya kutembea kwa urefu sana. Ila sisi mtembeo wetu tumeuwekea vizingiti. Yuko mtu anafikiri kwamba Arusha imetosha. Yuko mwingine anafikiri kwamba Ngarenaro imetosha. Nadhani nikwambie, aliyekuweka Tanzania ana maana sana. Aliyekuweka Tanzania anajua hii Tanzania iko kwenye mkono wako. Hebu sema hii Tanzania iko kwenye mkono wangu. Watanzania ni watu wa ajabu sana. Eti watu wanatoka mpaka Marekani wanakuja kulima Tanzania mahindi. Alafu yuko tu mtu Arusha akiiona fursa Kigoma anasema siwezi kwenda. Hiyo ni vyombo vichache. Hebu mwambie mwenzako hivyo ni vyombo vichache. Amen, amen. Mwambie ukiiona fursa Kigoma lazima twende katika jina la Yesu. Nikiiona Sumbawanga lazima niende.
Wa baraka, wa baraka, wa baraka. Nataka nikuone Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Hey, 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 hey. Tuimbe wote, hey, hey, hey. Cheza kwa Yesu namna hiyo.